Simulizi za Mwanaupwa.
Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji, nakukaribisha katika siku nyingine ambapo leo tutaweza kusikiliza simulizi inayoitwa Kibubu. Jina langu ni Shaban Mwenyekayoka, mtunzi na msimulizi. Hali ya maisha ilikuwa ngumu kiasi cha kusababisha familia ya Ndevu kuyumba kwa kila sekta. Wakati awali ilikuwa ikijipatia milo mitatu kwa siku, sasa ilijipatia mlo mmoja tu, tena kwa mbinde, hali iliyosababisha wakati mwingine chakula iwe ni kwa watoto pekee na Ndevu na mkewe Muhigo kuishia kuhesabu misumari iliyotumika kupigilia dari. Hata hivyo, wahenga walisema umaridadi huficha umaskini. Ndivyo ambavyo kwa nje ya familia ile ilionekana, hakuna waliojua kuhusu ufukara wao isipokuwa wambea wachache sana waliokuwa wakitafuta taarifa zilizofichikana kuhusu maisha ya wanandoa hao, japokuwa nao waliambulia padogo sana. Licha ya kuwa katika wimbi hilo la kukosa kipato cha kueleweka, lakini Ndevu alijiwekea akiba kwa kutumbukiza katika kibubu chake cha mbao kila senti iliyobakia katika kila kikubwa alichobahatika kujiwekea. Kwa maana endapo angepata shilingi 5,000 basi angeweka katika kibubu walau shilingi 500. Alifanya hivyo ili siku moja nao wamiliki kiwanja na hatimaye kuwa na nyumba, kwa kuwa ni rahisi sana kupata uendawazimu wa kuishi mjini ukiwa mpangaji. Maana si kwa nongwa hizo, mara mchango wa luku, mchango wa maji, sijui hela ya usafi, mara changia bati lilotoboka, sijui mkeo kampiga mtoto wa mpangaji mwenzio, sasa toa chochote ili asifike mbali, na kadhalika. Ndevu alimweleza mkewe kuhusu hicho kibubu na azma yake, na mkewe akamuunga mkono kwa kukihifadhi vizuri kibubu hicho, huku akihakikisha hakuna mtoto wake ambaye anafika eneo lile. Yaani pamoja na shida zao, lakini walikuwa wabahili ili mradi wafikie lengo lao. Wakati Ndevu alikuwa akifanya kazi ya kusafisha viatu, mkewe alikuwa akifanya vibarua vya kujenga kwenye majengo mbalimbali maarufu kama saidi ya fundi. Ilikuwa kazi ngumu kwake, lakini kwa kuwa waliamua kusaidiana ili kuisongesha mbele familia yao, hakukuwa na namna. Watoto wao wawili walikuwa na furaha muda wote katika makuzi yao bila kujua maumivu ya kipato ambayo wazazi wao waliyapitia katika kuhakikisha ustawi wao unaboreka. Hakika Ndevu na mkewe walikuwa watunza siri wakubwa kuhusu umaskini wao. Siku moja Muhigo akiwa kibaruani kwake, walitembelewa na mmiliki wa jengo alilokuwa akilijenga. Ilikuwa ni jengo la ghorofa 5 maeneo ya Mbezi Beach. Akiwa katika ukaguzi wake, yule mmiliki alimtazama Muhigo alivyokuwa akichapa kazi, na kuna wakati mwanamke huyo aliteleza katika ngazi wakati akipeleka zege ghorofani. Akabimbilika kwa hatua nyingi kabla ya kukwama gauni lake kwenye mti uliotengenezwa kwa ajili ya kushikilia ngazi. Akanusurika hivyo, kwani laiti asingekwama kwenye ule mti angeanguka mpaka chini. Wakati huo alikuwa ghorofa ya 3. Yule tajiri alimwonea huruma mno Muhigo, lakini akatabasamu alipomwona akijikwamua na kurejea kwenye ngazi ambako aliinua karai lake na kuelekea kufuata jingine kwa wenzie. Wakati huo Muhigo hakumuona yule tajiri, bali alikuwa akipambania kazi yake. Baada ya muda, yule tajiri alimwita Muhigo na kuzungumza naye akitaka kufahamu kuhusu maisha yake, na Muhigo akajieleza kiasi cha kutosha. Tajiri alimwonea huruma Muhigo, akampa shilingi milioni 1 kama mchango wake kwa kiwanja walichokusudia kukinunua Muhigo na mumewe, kisha akaahidi kuwachangia matofali 2,000 wakikamilisha kununua kiwanja. Akaahidi kuwapa na mabati 20. Muhigo alishukuru mno kwa kupiga magoti na akaahidi kuzitumia pesa hizo kwa makusudio yaliyotamkwa na yule tajiri. Kwa kutambua kuwa pesa huwa zinapenda kutumiwa, yule tajiri akamwongezea Muhigo 20,000 na kumwambia akanunue nyama ajipongeze na wanawe. Muhigo akazidi kushukuru na yule tajiri akamwombea ruksa Muhigo kwamba alianguka na anahitaji kupumzika. Msimamizi wa ujenzi akamruhusu, naye Muhigo akaondoka kurejea nyumbani. Moyoni mwake yule tajiri alijitolea vile baada ya kukumbuka namna mama yake alivyokuwa akisaidia watu kwa misaada mikubwa bila kujali kufilisika. Aliamini kuwa kutoa kwake ndiko kulikuwa mbolea kustawisha riziki yake, naye tajiri akaona agonge muhuri wa wema kwa yule mwanamke kama afanyavyo mama yake, na baada ya muda naye tajiri akarejea nyumbani kwake Upanga. Sasa kwa upande wa Muhigo, baada ya kufika nyumbani kwake Keko ambako alikuwa akiishi na familia yake, alikwenda moja kwa moja mahali kilipowekwa kile kibubu na akaanza kuchomeka noti moja baada ya nyingine. Lengo la kufanya vile lilikuwa kumfanyia surprise mumewe siku atakapokifungua kibubu hicho. Akiwa katika hali hiyo, mumewe aliingia na kumkuta Muhigo akiendelea na zoezi lake, lakini fikra zake zikamtuma kuwa Muhigo anavunja kibubu ili achukue au aibe zile pesa. Ghafla akamrukia mkewe na kumpiga ngumi nzito shingoni. Hakuishia hapo, bali akampiga kichwa na Muhigo akasambaratika sakafuni huku akimwagikwa na damu, na zile pesa nazo zikatawanyika hewani na hatimaye kutua ardhini. Kabla ya kumtazama Muhigo akapigwa na butwaa kuona pesa nyingi namna ile. Alikuwa na uhakika kuwa hazikuwa za kwake na akajiuliza zimetoka wapi.
Hata hivyo, mwenye majibu ya swali lile alikuwa amezimia, hakutikisika kamwe. Ghafla Ndevu akagundua kuwa alifanya kosa kubwa kumpiga Muhigo bila kumpa nafasi ya kujitetea kama kweli alikuwa akiiba pesa hizo ama la. Ndevu akatoka humo ndani mbio baada ya kudhani alikuwa ameua. Hata hivyo, mwendo mfupi akiwa barabarani akagongwa na bodaboda na kuvunjika mguu, kisha akapoteza fahamu. Siku ya tatu alipozinduka alishtuka kumwona mkewe akiwa mwenye wasiwasi na maisha ya mumewe, na Ndevu alijisikia fedheha kubwa sana kwa kile alichokuwa amekitenda. Akalia sana, lakini Muhigo alitabasamu tu, na baada ya siku tatu Ndevu aliruhusiwa kutoka hospitalini akiwa amefungwa bandeji ngumu mguuni, yani POP, na akarejea nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, Muhigo alimtayarishia mumewe chakula, kisha akamkabidhi zile fedha na kusimulia namna alivyozipata, na kisha akaeleza pale Ndevu alipomshambulia alikuwa akiziweka kwenye kibubu, sio kuiba zilizokuwepo ndani yake. Kisha akamshukuru kwa kuwa naye kwa miaka yote ya ndoa yao, akaondoka na kurejea kijijini kwao Hambingeto huko mkoani Iringa kuendelea na maisha ya upweke. Huu ndio mwisho wa simulizi hii itwayo Kibubu. Hebu niambie umejifunza nini? Ni mimi mtunzi na msimulizi wa simulizi hii Shaban Mwinyi Kayoka au Mwanaupwa. Wasiliana nami kupitia namba 0715 43 97 40. Shukran.